Nabii na nabii akiongeleshwa huwa anaongea. Sema amen. Jambo la kwanza ni kwamba nilitoa unabii nikasema ya kwamba vile Januari kutakuwa na mwezi wa pili na mpaka Disemba, kila mwezi vile kutakuwa. Na nilisema mwezi wa pili naona chama za kisiasa zikitengana, zikifurukana na zingine zikiunganika pamoja. Na nashukuru Mungu kwa sababu leo ni Sunday ya mwisho ya mwezi wa pili, na actually hiyo mambo yote Mungu aliongea mwezi wa pili yametimia yote exactly mwezi wa pili. Chama za kisiasa zimegawanyika. Na Mungu huzungumza kwa wakati, na ni kwa sababu ya kwamba tuko katika season Kenya yetu ambao ni ya election, ambao tunahitaji sisi kama kanisa kuomba sana ili kuwe na amani na kusiwe na matengano. Sema amen. So mambo mengine nitaongea ibada ya pili kuhusu taifa letu la Kenya, lakini kuna jambo moja ambayo imenisukuma sana tangu Wednesday. Jambo hili ni kwamba niliona Kenya ikipigwa na bomu tatu. Nilikuwa nimelala na nikaota ndoto mimi mwenyewe, nikasikia bomu kwa masikio inapiga kwa sauti kubwa. Nikauliza wale tulikuwa na wao, niko kwa ndoto, hiyo ni nini? Wakasema hiyo ni bomu. Ya kwanza ikalia, ya pili ikalia, lakini sinalia different side. Ya tatu ikalia. Nilipokuwa katika hiyo, Bwana akaniambia, ombea taifa lako, ombea taifa lako. So ningetaka niseme ya kwamba kama Wakristo, mimi ni nabii, ninapewa habari nikupashe wewe na wale wanaohusika na ulinzi katika nchi ya Kenya wawe macho sana, because mimi ni nabii na nikiona kitu katika ufalme wa kiroho ni lazima nitawaeleza ili ya kwamba hiyo kitu kiwe sawa. Tuombe sana isije ikatendeka, lakini pia wenye habari nao wawe tayari, na pia wale wanaolinda security nao wawe alert, kwa sababu chochote Mungu anaongea kama mwanadamu hata akichukulia rahisi, basi Mungu atasikia na atatenda. Tukiomba Mungu atasikia na hakuna kitu kibaya kitatendeka kwa maisha tena. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hivyo kuwe na hiyo habari kwamba niliona hiyo Kenya tukishambuliwa. And you remember ya kwamba nilitoa unabii nikasema January, nikasema ninaona tukiwa tunafahamiwa na maadui zetu. Lakini sasa hii ilikuja juzi tu, nikasikia bomu zinalia tatu. Na nikaambiwa sio kidogo, ni kubwa. Kwa hivyo we need to pray. Inua mkono juu, sema tunaomba Bwana ukatawale. Inua mkono sema tunaomba.